Alright, wakati Bongo Tanzania kumekuwa na misuko mbalimbali, yani timu pinzani imekuwa na pressure kubwa sana kujitahidi inaweza kukava ile show ambayo ilifanyika miezi kadhaa tu nyuma, nazungumzia Wasafi Festival 2019 katika mkoa wa Dar es Salaam. This time ni Fiesta ambayo inafahamika kabisa, inafanyika tarehe 8 mwezi wa 12 2019, ikiwa ina list ya kibabe na ujazo mkubwa sana all the way kutoka Tigo Fiesta. By the way, upande huo huo Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaendelea na show zake. This time alikuwa Guinea Bissau. Show ya kibabe sana imeonekana, lakini vile vile amekuwa ni msanii ambaye amejaza kama ilivyokuwa kawaida yake. So timu pinzani imeendelea kukuwakilisha kinoma hapa Bongo Tanzania. Diamond vile vile ameendelea kupeperusha bendera yake all the way kutoka Guinea Bissau. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Babu Tale akiwa kama meneja wake aliweza kuposti kitu ambacho hii inaonekana pia ni makombola pia yameendelea kurushwa kutoka Clouds na timu pinzani, nazungumzia Diamond Platnumz. So far Babu Tale aliposti kipicha hivi inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amejaza sana watu kutoka hiyo show ambayo alifanya Guinea Bissau. Then kuandikiza maneno ama caption ambayo alikuwa anasema hivi: itawakeleketa kama mmechomwa sindano ya sumu vile mtaenda kufia jana. Anaitwa Simba fahali ya Tanzania, kaka TZ TZ, akamalizia kusema haya toeni mapovu. Kwa sofa unaona Babu Tale kabisa amewasanua watu kwamba jana kuna kitu kibaya kabisa kinaelekea kuja kutoka kwa Simba mtoto wa Mama Dangote. Kwa huenda kuna either nyimbo ama kuna bonge la show ambayo Diamond ameamua kulifanya mwaka 2020 mwanzoni kabisa mwaka, nazungumzia mwezi wa kwanza. So hilo ndio tishio rasmi kabisa limetoka kwa meneja Babu Tale akiwa amewakilisha kabisa WCB ama akiwa anamwakilisha msanii Diamond Platnumz. Lakini vile vile kabla Diamond kupanda kwenye stage siku ya jana, aliposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia kwenye upande wa Insta story, na kitu hichi kilikuwa ni kama tishio fulani hivi ambalo anataka kuliingiza tena mjini. Kidesign fulani hii inaweza kaanguka kama ngoma ya Baba Lao. Ni kama alipost picha akiwa yuko studio, lakini astukiz then kuandika hivi Guinea Bissau cooking before hitting the stage, akamalizia na kiemoji cha kama chai hivi na wakamoto. Alichomaanisha ni kwamba akiwa Guinea Bissau kabla hajapanda stejini kuna kitu anakuwa anakipika, na alichomaanisha ni kwamba kuna mziki mpya kabisa unakuja hivi karibuni kutoka kwa Simba, lakini bado haijafahamika kama ni Simba atakuwa ameshirikisha Chui, amemshirikisha Paka and etc. Lakini tunaamini ni kwamba ni mziki mzuri na vitu vizuri zaidi vinakuja kutoka kwa Simba all the way kutoka WCB. Ikiwa hicho pia kimekuwa kikiunganishwa na kuonekana, inawezekana Babu Tale alivyoongelea swala zima la kwamba jana la tusubiri sana, kuna mambo makali yanakuja, ikawa ndio hii ngoma ambayo Diamond amewasurprise watu kwa kuwastua kwamba very soon pia anaweza kadondosha ngoma. Ikiwa ni miezi kadhaa tu ametoa ngoma kwa mfululizo sana, lakini vile wiki mbili tu zimepita hapa alitoa ngoma nyingine ambayo alikuwa amemshirikisha mwanadada Teni Entertainer, na ngoma hiyo bado imeendelea kuwa on trend na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. So amekuwa ni msanii ambaye anajiamini sana kwenye swala la ngoma, lakini vile amekuwa akiwakilisha sana Tanzania kwenye swala zima la kimuziki.
And vile vile Diamond pia akaamua kuendeleza mashambulizi kwa timu pinzani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti ile video ambayo alikuwa kama amepokelewa hivi kutokea Guinea Bissau, yani watu wamempokea kabla ya show kabisa. Hapo ni alivyotua tu Guinea Bissau, na mwisho siku mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Then akamtag mamake, kaandika at Mama Dangote, Mercy all the rules in GW, yani Guinea Bissau were loaded with amazing people to embrace your son. Akamalizia kwa kuweka kimoji cha kulia hivi kama cha huzuni, akaandika I can't wait to see my people at the stadium tonight. Hiyo ilikuwa ni kabla ya show. And by the way, mamake akamwambia mimi ni kama mama yako, nasema alhamdulillah, na kumalizia kimoji fulani hivi cha kushukuru. So far kwa inaonekana mapinduzi ya kimziki yameendelea kuwa ni makubwa sana kutoka hapa Tanzania, ikiwa ni kijana wetu Diamond Platnumz ameshikilia bendera na kuhakikisha kabisa bendera imekuwa inapepea kila saa kwenye swala zima la kimziki. Kutoka Guinea Bissau amepokelewa vizuri sana, mziki wake umeonekana unakubaliwa, lakini vile show pia ilikuja kuonekana ni bonge moja la show. Lakini Diamond akaamua kuja kumalizia issue nzima hivyo tu, yani kuachia mashikaji zake, watu ambao wamekuwa wakisikiza mziki wake hivyo tu. Ukizingatia sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye baada ya Wasafi Festival amekuwa na shows nyingi sana ambazo amekuwa akizipiga nje ya Tanzania. Kwa hiyo kidesign fulani Tanzania pia wanakuwa wakimiss Diamond, wanakuwa wakitamani ladha ambazo amekuwa akizitoa nje, basi aweze pia kuzirudisha hapa Bongo Tanzania. And final kabisa, kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kutangaza kitu kipya kabisa ambacho kimewashtua watu wengi ama wazaliwa wa Kigoma. Diamond Platnumz anafahamika ni mtu kutoka Kigoma, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana wapi ambapo alitokea, na mara nyingi miezi hii ya mwisho mwezi wa 12 Watu wengi wanapenda kulia sikukuu hizi majumbani kwao. Hapa nazungumzia issue Christmas pamoja na mwaka mpya. So vile vile star mkubwa sana kutoka Tanzania Diamond Platnumz ameamua naye tarehe 31 mwezi wa 12 kumalizia mipango yake yote na familia yake yote nzima kuelekea nyumbani Kigoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ikimuonyesha kama tarehe 31 mwezi wa 12 2019 atakuwepo kwenye mkesha mkoani Kigoma kwenye swala zima la Diamond Party. So hii itakuwa ni Kigoma Diamond Party akiwa anasherehekea miaka yake 10 ya kimziki. Hii imekuwa ni kinyumbani zaidi. Ukiangalia mziki wake aliuanza akiwa bado kijana mdogo sana, ni mtu ambaye vile vile anakumbuka sana nyumbani kwao na kuangalia kwamba amekuwa akifikia miaka yake 10 ya kimziki, basi amependa vile vile kufurahia kinyumbani zaidi. Yani kuna burudani fulani hivi mtu unakuwa ukiipata ukiwa upo nyumbani, baba, mama, bibi, then kila mmoja anakuwa akiona kitu gani ambacho umefanikiwa, na mwisho siku vile vile unakuja kuwarudishia shukrani fulani, kwa sababu hao ndio watu ambao walikulea, ni watu ambao walikusaidia and etc. So kupitia ukurasa wake wa Instagram aliambatanisha caption ndefu sana ambayo inaonyesha jinsi gani siku hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 Kigoma kitawaka moto, mtoto wao Simba ameweza kumuita Chibu D, Chibu D akiwa ndani ya Kigoma. So nikinukuu tu walianza hivi: Kigoma, Tanzania, Kigoma, ili kufunga mwaka kisawasawa swa miaka yangu 10 ya sanaa. Sasa tunaifungia tarehe 31 Disemba Lake Tanganyika Stadium. Tumeamua kuifanya siku hii kuwa sikukuu yetu na siku maalum ya wanakigoma wote kurudi nyumbani kwetu, tutembelee familia zetu na kusherehekea miaka 10 ya mtoto wenu Diamond Platnumz pamoja na mafanikio ya muziki wetu, huku tukila ugali wa muhogo na migebuka na maswese. Siku hii maalum ambayo macho ya Afrika nzima ya ulimwengu itakuwa inatazama Tanzania, akaandika slash Kigoma, itahudhuriwa na miamba mbalimbali tokea ndani na nje ya Afrika kuja kusherehekea na Watanzania wote maendeleo ya sanaa yetu. Akaandika hashtag twenzetu Kigoma. So sasa hivi tunapita na twenzetu Kigoma mpaka tarehe 31 ambayo itakuwa ndio final kabisa, watu wote wataelekea Kigoma kwa ajili ya show ambayo Diamond Platnumz atakuwa akiangusha. Lakini kwenye caption yake kama umepita nayo vizuri, hapa ameelezea swala zima ambalo itakuwa ni wasanii mbalimbali, yaani kuna watu ndani ya Afrika, nje ya Afrika pia, wao pia watapata nafasi ya kutua moja kwa moja mpaka Kigoma. So hii inaweza ikawa ni kubwa kuliko ambayo Diamond ameamua kuifanya ndani ya mwaka 2019. Inawezekana kukawa na wasanii wengi sana ambao watakuja kufanya show kutoka hapa Tanzania ikiwa ni Kigoma. Mara chache sana tunaona wasanii wakubwa wanakuja Tanzania na kuingia kwenye sehemu ambazo ni za ndani ndani. So Diamond amewaapprove watu wote ambao wamekuwa ni fan base wake, watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mziki wake, watu wote ambao walikuwa wanaishi Kigoma na kila mmoja. So this is the time. Kama hujarudi Kigoma muda mrefu, basi andaa nauli yako kabisa mapema. Tarehe 31 mwezi wa 12 tunaenda kuufunga mwaka Kigoma na Diamond Platnumz pamoja na timu yake na wasanii wenzake ambao watampa support na love ya kutosha kwenda kudondosha show yake ya kibabe kabisa huko Kigoma. Inatabirika show ya Wasafi Festival 2019 ilikuwa ni moja ya show ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko. Ilikuwa ni show ambayo ilirushwa live kila sehemu, ni show ambayo vile vile ilionekana kuwa ya kimataifa zaidi, na unaambia haijawahi kutokea. Hii ilikuwa ni mapinduzi kabisa ya kiburudani, lakini unaambiwa mapinduzi tena mengine yanakuja tarehe 31 kupitia Diamond mwenyewe ameahidi hilo, kwa sababu ni msanii ambaye anajiamini, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la stage. Basi ni kitu kimuhimu sana ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye haangushi kabisa, na kila mmoja anaamini kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiufanya. So huenda ile kitu ambayo ilifanyika siku ya Wasafi Festival 2019 mkoani Dar es Salaam ikawa ni historia nyingine kabisa ambayo itakuja kuhamia mkoani Kigoma, ikiwa wapo na msanii wao, lakini vile na familia zao zote kabisa kuelekea Kigoma. Unaambia hii imekuja show, idea nzima show hii imekuja kwa sababu Diamond kwa miaka mingi sana amekuwa ni mtu ambaye anafurahia kutimiza miaka fulani katika mziki. This time ikiwa ana finalize kabisa miaka 10 iliyoshiba kwenye game lake la kimziki, amependa sana kurudi nyumbani na kuhakikisha kabisa kwamba wale watu wote ambao walimsupport, watu ambao walikuwa naye na kushow love, basi wamekuwa ni watu ambao vile vile wanapata matunda ama faida yake katika game lake hili la kimziki. And in case you don't know kwamba ni hivi sasa hivi Rayvanny atakuwa na show yake, lakini vile vile Mbosso ameweka wazi pia itakuwa na show yake, na wasanii wengine pia kutoka WCB wataendelea kutangaza ni wapi ambapo atakuwa na show zake. So hapa inaonekana kabisa tarehe 31 inaweza ikawa ni kubwa kuliko kila mkoa, na yote hii itakuwa ndani ya WCB. Yani wasanii wa WCB sasa hivi
Kwa ni wasanii ambao ni hatari hatari, na kila mmoja amekuwa akihakikisha anakamata sehemu yake na kuhakikisha moto umekuwa ukiwaka kutoka hapa Bongo Tanzania. Haya ndio mapinduzi ya kimuziki ambayo alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu sana, japokuwa amekuwa anapatikana all the way kutoka WCB team moja, lakini bado ni mapinduzi makubwa sana kimuziki, and this is how we supposed to do kama wa Tanzania, kama ni watu ambao tumeamua kugeuza kabisa mziki wetu na kufanya mziki wetu kuwa kimataifa zaidi. So final kabisa, Simba kasema atarudi Tanzania baada ya show zote ambazo amekuwa akizifanya na kuhakikisha kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 kila kitu kitakuwa finalized na Kigoma patawaka moto. Hatujajua kama ni kina Wizkid tena watarudi, kina Davido, kina Chris Brown ataangusha, ama ni wasanii gani ambao kutoka Unyamwezini watapata nafasi ya kuchill Kigoma na kutoa bonge moja la show mwaka huu 2019. So kuelekea 2020 kumekuwa na mambo mengi sana, mziki umekuwa ni mkubwa, lakini vile kila mmoja amekuwa anajua wapi pa kushikilia ili mradi tu afanye vizuri sana kwenye game hili la kimziki. Lakini vile vile wa subscribe kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media, gonga kengele na uhakikishe kabisa unakuwa kwanza kupata update zote ili wewe pia ukapate kumsimulia mwenzio. So stick Planta Media, subscribe na uweze kugongela hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.